Binadamu nazijua vizuri.
Ndio huyo mganga.
Na kaka kabisa ya yani. Najua una matatizo, una matatizo uongo.
Vumilia ndugu yangu, vumilia.
Ndiyo mganga, mimi nina matatizo mganga, naomba unisaidie. Nina matatizo.
Unataka nikusaidie?
Ndiyo mganga.
Mganga wa kweli katika waganga
Ah, mkulu nyenye mkokoko mkulu nyenye mkokoko mkulu nyenye. Achia. Angalia angalia hapa.
Ndio, yani mganga, hii ndio tatizo langu mimi linalonisumbua mimi. Yaani katika matatizo yangu yote kubwa ndio hili linalonisumbua mganga. Mganga, naomba unisaidie.
Tulia. Nilikwambia matatizo binadamu na yajua.
Ndiyo.
Shika. Fanya maamuzi ubinadamu weka pepepe pembeni. Fanya maamuzi hapa.
Sasa mganga, mimi nifanye maamuzi gani?
Choma kisu hapa.
Nichome?
Choma hapa. Choma.
Vumilia ndugu, we choma choma choma.
Choma hapa. Kwa hiyo shida yako kutatua matatizo yako au
Mimi naona mganga, kwanza ngoja nikajifikirie.
shida yako kutatua matatizo sio? Choma utatue matatizo.
Mganga, kutoa roho ya mtu kirahisi rahisi namna hii hapana. Kutoa roho ya mtu kirahisi rahisi hapana.
We vipi, ukajifikiria nini? Utafika we choma tondoke.
Ukajifikiria wakati matatizo yanakukuku. Nenda.
Yaani mjomba, hivyo ndio ilivyokuwa.
Lakini usijali mjomba, ndoto tu hizo.
Ndoto?
Hizo ndoto tu mjomba. Naomba usijali tu mjomba. Mimi nishai mwenyewe kuota mara tatu tu mjomba. Zaidi ya mara tatu mjomba, mimi nishai kuota yani. Yaani mara ya kwanza nimeota mzee, nimelala kitandani nakojoa. Nilivyoamka wala sikukojoa. Mara ya pili nimelala ninaota mjomba, ninapiga na watu zaidi ya 100 wananichangia mimi. Basi mjomba, mimi nilikuwa nikipaa juu tu namna hii. Nikishuka mjomba ninawapiga tu. Ninapaa tu mjomba. Nikishuka tu mjomba ninawapiga tu. Lakini mjomba, niliposhuka chini mara ya mwisho nikakutana na panga mzee, shwa, kichwa pembeni. Kichwa kiko kule, naanza kusema, kichwa kinaongea peke yake kule. Kichwa changu jamani. Kichwa changu hicho. Kichwa changu. Nakurupuka, kumbe ndoto tu mjomba.
Make ndoto imenisikitisha sana. Alafu mbaya zaidi, hii ndoto Nimeota mchana mchana kweupe. Sasa nafikiria ndoto gani ya hii?
Na ndio maana nakwambia hizo ndoto tu.
Kwa hiyo ndoto za mchana.
Ndoto za mchana hizo fikia kwa zina wasiwasi. Basi mjomba, wewe usiwe na wasiwasi bwana. Wewe sasa mizali umeshaamka, na uchovu ndio ulikusababisha ulale. Mjomba vipi?
Ah, mjomba.
Vipi mbona kufugika?
Ah. Ngambe nina kama mawazo ano.
Mjomba, mawazo hayaishagi. Mjomba, mawazo hayaishi. Ukiwa na njaa mjomba, utakuwa na mawazo. Ukiwa una hela mjomba, utakuwa na mawazo. Ukiibiwa unakuwa na mawazo. Kwa hiyo mjomba, mawazo hayaishi mjomba. Umesikia?
Yaani hapa mimi nipo tutasielewelewe mjomba wangu. Unajua mjomba, mimi kuna kitu kinanichanganya sana. Yaani kuna mambo yananichanganya hata sielewi. Mimi naomba mjomba tu nipeleke kwa mganga.
Sikiliza mjomba bwana. Yaani kwa mganga, yani mimi wala sikuungi mkono mjomba. Swala la kwa mganga, haki ya Mungu mimi sikuungi mkono. Kwa sababu mimi najua waganga sasa hivi hakuna. Waganga walikuwa zamani mjombangu. Yaani zamani kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Kitumbo. Ukienda kwake kabla hujafika mjomba na kuacha uchi.
Sasa mjomba tena mtu anakuacha uchi huyo mganga huyo.
Sio na kuacha uchi ina maana kwamba kukuvua nguo, yaani matatizo yako yote anayajua.
Sasa mjomba uliposema kwamba mganga ukifika toka kuacha uchi, hapo kwanza nilishangaa kasema sasa mtu akikuvua nguo inakuaje?
Kwa hiyo mimi sikushauri jambo hilo mjomba, kwenda kwa waganga. Na waganga wenyewe sasa hivi mjomba hakuna. Waganga sasa hivi wengi matapeli. Waganga sasa hivi wauni. Wanakupa mkaa, wanakuambia dawa, kumbe mkaa. Cha msingi wewe mjomba mtegemee Mungu tu. Muombe Mungu tu utafanikiwa mjomba.
Lakini mjomba mimi nimepata wazo. Mjomba mimi naomba uniruhusu niende kijiji kingine kutafuta maisha.
Sasa mjomba, swala hilo sio uniombe. Swala hilo natakiwa uniambie mjomba, bwana, mimi bora nendeni katafute maisha kijiji kingine kuliko uniombe. Mimi kazi yangu ni kukutambikia tu. Ukishaniambia tu, yani mimi kukutambikia tu. Pu, pepa. Kawa zile fungu, kawa zile mwana mkulu, kawa sakikunza, mikulu kikunza. Hilo mimi ndio itakuwa kazi yangu kukuombea tu mjomba na kukutambikia.
Unajua mjomba mimi lazima nikuombe kwa sababu unajua wewe ni mama yangu.
Ah. Hapo sasa mjomba, hapo umekosea. Mimi si mwanamke bwana. Mimi mwanaume. Mimi mjombako.
Sasa kwa dogo kwa mtoto wa kike singekuwa mamangu mdogo.
Haya basi usiende mjini kama mimi mamako ningekuwa mamako mdogo au mkubwa.
Ah, basi wewe mjomba wako. Ako.
Leta utani utani wako kijinga jinga hapa.
Kwa hiyo mjomba umeniruhusu.
Mimi mjomba bwana, kama nilivyotangulia awali kusema mjomba, cha msingi mimi ni kuombe tu. Kama umekuwa umepata wazo hilo mjomba, ni wazo zuri, kwa sababu maisha popote mjomba, kibaya kuiba mjomba. Huko unapotaka kufikiria kwenda mjomba, kuiba ndio vibaya mjomba, lakini kama unakwenda kutafuta maisha mjomba, nenda tu mjomba, ruksa kabisa mjomba. Mimi nimekubali kitu mjomba. Yaani wewe ukishafikia tu uniambie tu mjomba, bwana mimi niko tayari mjomba, mimi nakutambikia, mimi nakuombea kwa Mungu tu mjomba ukafanikiwe. Kwa sababu gani mjomba? Unapofanikiwa wewe ndio mimi mjomba, na unapopata wewe mjomba ndio nimepata mimi.
Kwanza nashukuru sana mjomba wangu kwa kunikubalia. Maana najua tumeishi kwa kipindi kirefu hapa.
Ha? Basi haina neno mjomba.
Ah, nashukuru mjomba wangu.
Haya basi niko ndani.
Ah, sawa mjomba. Andaa chai.
Sikuona na huo mti. Nasema mjomba bwana atafuna miti yote porini vipi?
Hii ndio mswaki wetu. Sasa mjomba, mimi naona bwana mjomba niishie hapa bwana. Maana mjomba nikikusindikiza sana mjomba, naona kaa nakufukuza tu mjomba.
Lakini nilijua kwamba utanifikisha kidogo hata hapo mbele.
Hapana mjomba, hapa panatosha mjomba bwana.
Basi sasa mjomba, mimi naomba nikuahidi, mimi ninakoenda mimi naenda kupambana ili nije kubadilisha pia maisha yetu.
Haina shida mjomba bwana.
Sawa mjomba?
Tuko pamoja bwana mjomba.
Yaani mimi nataka mtu akitoka huko aseme kwamba kweli mtoto wa Uncle Bwam amekuja kubadilisha maisha yetu hapa Mgeta.
Sio kubadilisha maisha mjomba. Hata maisha yakikushinda mjomba rudi tu.
Basi sawa mjomba.
Haya mjomba bwana.
Haya, wewe endelea na mifugo mjomba.
Haya bwana. Haina shida mjomba bwana.
Sawa sawa mjomba.
Haya mjomba bwana. Haya mjomba. Ona mjomba. Ona. Unisikilize.
Nakusikiliza.
Ehe. Huko unapokwenda mjomba bwana, kuna watu kama wewe mjomba.
Kweli kabisa.
Kuishi nao vizuri mjomba bwana.
Mimi hilo mjomba, ondoa shaka kwa sababu wewe umenifunza vizuri. Ondoa shaka kwa
Umenisikiliza? Umenielewa?
Nimekuelewa.
Haya mjomba. Haya mjomba bwana.
Safari njema.
Haya bwana.
Uko wapi? Basi fanya haraka na kusubiri. Usiniweke sana, nipo njia panda hapa nakusubiri. Nakuwepo muda haraka sana. Hapo. Poa.
Mbona huyu mdada kama ndo yule ambaye nilimuota katika ndoto?
Sasa kavipi? Mbona nikagua chini juu chini juu?
Au namfananisha?
Kwani ipoje?
Aisee, atakuwa ni yeye. Samani dadangu, kama nakufananisha hivi.
Ndio nani?
Samani, naweza nikapata namba yako ya simu?
Haiwezekani. Hivi kaka una akili kweli? Yaani from nowhere tu umetokea huko unanishangaa eti naomba namba yako ya simu. Unanijua?
Dadangu, na ndio maana nikatanguliza msamaha. Naomba unisamehe kwanza. Naomba unisaidie namba yako ya simu ili tuweze kufahamiana zaidi.
Haiwezekani.
Dadangu, kumbuka wewe ni binadamu na simu zimewekwa kwa ajili ya mawasiliano. Naomba unisaidie namba yako ya simu kwa ajili ya mawasiliano zaidi.
Kwanza na haraka pikipiki nilikuwa naisubiri.
09 eh? Kwa hiyo sasa.
Nimechoka leo. Na ili jua lilivyo kali, unaweza ukasikia harufu ya mishikaki kumbe wewe mwenyewe ndo unaungua.
Yaani haishi na maneno mapya.
Yaani kila siku na msemo wenzenu na ubuyu. Au viuno. Nimepata mwana naishi naye. Eh? Naishi naye maisha.
Taarifa unakuja kupa taarifa leo eti mwanaume
Utaka nikwambie mapema wewe mjumbe, mwenyewe uko umbea. Ndio nishakwambia leo, sio nataka nikwambie mapema, kwani wewe mjumbe mpaka nikufikishie taarifa mapema.
Mimi nasema tu kwa mapema.
Mke wangu, mimi naweza nikasema kama Mwenyezi Mungu kutuona katuona. Yaani unajua hata hawa mabosi unaowaona hawa wanaweza wakapewa pesa nyingi, alafu baadaye zikiwa nyingi tunapunguziwa na sisi maskini.
Hata mimi nimejiona hivi.
Na ndio maana sasa hivi Mwenyezi Mungu kaamua kunipa mimi ili mradi na mimi kidogo nijue niangalie kitu gani cha kufanya. Kwa mke wangu nimewaza kwamba kati ya hizi pesa nilizozipata tufanye kitu gani, tufanye biashara gani, tufanye malengo gani hapa.
Mume wangu kwanza, unajua pesa ulizopata ni nyingi sana. Kwa hiyo hatutakiwi kukurupuka yani. Lazima tukae kwanza tudiscuss hili jambo kwamba unafanya biashara gani afu mambo mengine ndio yafuate.
Lakini mke wangu ni sawa, nafikiria kwamba wakati pesa ziko ndani na shida nazo zinakuja. Kwa tunaweza kuta hela tumeziweka ndani, mara tokea tatizo hapa, mtu anaumwa anaambiwa aenda katibiwe India. Mke wangu, wewe uone kama tunakuwa tena
Hata kama ukifanya biashara ukiumwa lazima tu utatumia hizo pesa. Ugonjwa huwezi kukimbia.
kweli. Kwa unanishauri kwanza tuziache ache.
Kwa hiyo tuziache kwanza ndani, tuvumilie kidogo, kama siku mbili tupange, tujue tunafanya biashara gani. Pesa zipo tu.
Kwa kweli katika maisha yangu sijai kukutana na hela kama hizi. Yaani sasa hivi naona kama Mwenyezi Mungu yani.
Yaani shoga yangu leo tumekaa humu maji hata hatoki, sijui na faini na humu ndani sina maji hata kidogo.
Shoga yangu na wewe uache uvivu. Unakaa ndani mpaka maji yanaisha ndio uje bombani.
Basi twende kisimani.
Mimi habari za kisimani hata sizitaki. Maji ndani kwangu mimi ninayo ya kunywa. Kwanza hapa nina ubuyu wa moto nataka nikupe. Ukishamaliza kusimulia ubuyu uende bombani huko kisimani ukatafute maji.
Ehe.
Jana nimekutana na wote hapo bondeni. Kanisimulia mume wake kapiga bonge la bingo.
Wewe usitaki kunichekesha saa hizi mapema hizi. Yaani huyo mume wake Marioo namjua mimi apige hela. Kwa kazi ipi alionao mpaka apige hela maana?
Kalagabaho. Marioo eh? Jana nimekutana na yani sio kama kawaida yake. Yaani hivyo nimekuta jana ni tofauti na siku zingine. Yaani kwanza ana kimuemue, ana furaha. Sasa nisiamini kitu gani?
Wewe sawa sio umbea. Ila hayo masiara wewe tafuta umbea mwingine na sio huo shoga yangu. Hapo umenidanganya. Tena umenidanganya kabisa. Sitakuamini.
Sasa wewe wote mimi hajaniambia mume wake kapiga bingo hilo ili mimi nisaidie nini? Inisaidie nini? Mimi mwenyewe kwanza sijaamini, lakini baadaye nilivyoona ile action zake alivyoona nikaamini kabisa kweli yule mume wake kapiga pesa.
Wewe usinilazimishe kuamini. Mimi siwezi kuamini kwa mwanaume yule mimi a a. Wewe umekosa maneno ya kuongea, hebu tuondoke hapa. Naona huna jibu.
Sawa, wewe ubishi. Sawa.
A a. Uongo wako mimi sitaki.
Nipeni umbea sasa.
Shoga mpya tunazo nyingi. Lakini tunataka mpya za kutoka hapa kwako.
Sasa sikilizeni niwaambie shoga zangu. Yule mwanaume ninaishi naye amepiga bingo ya maana.
Si nilikwambia bisha na hapa bisha.
Hata niongee nini? Mimi sikuamini shoga yangu kwa sababu mbea mbea.
Ndio uamini shoga yangu ninavyokuambia, pesa zipo ndani kwenye bahasha. Yaani unajua pesa, ukisikia pesa pesa.
Shoga yangu mimi nakushauri. Kama kweli hizo pesa zipo ndani, wewe mpige mmeo usepe.
Nini?
Mpige mmeo usepe, unashangaa nini sasa?
Yaani mimi niibe.
Sasa wewe unataka kumwibia yule mwanaume uondoke. Mwanaume kama vile unamng'ang'ania wa kazi gani? Alafu bado yule anahitaji. Shoga yangu, ana pesa hizo. Ataenda kutafuta wanawake wazuri mbele kwa mbele ya kuacha hapo umefunika.
Shoga yangu mimi nakushangaa, unajua nakushangaa. Huyo mwanaume unamng'ang'ania babako mzazi, kakuzaa au kakako. Mpaka umongo beti mimi namuogopa. Shoga yangu, akili kwenye kichwa.
Leo leo hii usiku ile mimi naondoka nazo.
Tena hata usisubiri ndugu yangu giza liingie. Wewe fanya mpango. Ukiona mazingira yako vipi, wewe piga. Sepa.
Sema shoga yangu unakwenda pesa huko.
Nataka mkagawane pesa huko. Shoga.
Ah, basi nitawajulisha namba hizo zinazo, tutawasiliana kwenye simu.
Basi poa, tuondoke au bado upo unapiga umbea tena.
Amsubiri chakula.
Chakula na mimi baba imengongo mwingi tu.
Wewe utafuata umbea tu hapa.
Nitapata umbea mimi naondoka.
Wewe jambo.
Atakuja kunianikishia kama kweli.
Sasa umeshaelewa au hujaelewa?
Ndio nishaelewa shoga yangu.
Shoga yangu kwa heri.
Haya poa. Wewe vipi unasubiri chakula?
Ah, shoga yangu chakula cheni cha mchoyo. Hicho unapiga tena hapa ndo unapanga kwanza.
Uondoke basi.
Mmenionea wote huko.
Wota.
Ameniibia pesa nyingi, ameniibia pesa nyingi sana. Samani kama mmenionea mke wangu jamani, mke wangu jamani.
Mke wangu. Wewe bwana wewe.
Sikia kwambia, umeambiwa polisi polisi, huko tugeukia mashtaka.
Nawaambia kama mtakuwa mmemuona huko.
Kwanza wewe mke wangu kitu gani? Au amekuibia nyumba, kakuibia kiwanja, sisi haituhusu. Kwanza mke wako anaweza kukuibia?
Huyo ndo wota. Je, nikwambie, hilo ndo nitakuwa fundisha kwa wanaume wengine wote vielele wenye kuvamia wanawake za watu bila kujua upo.
Ehe.
Wewe unataka tu ulipotoka kuja kumshobokea unamjua yule. Wota babu.
Kama maji ya maji vile.
Wota.
Usipoyaoga utayanywa.
Aje mwanangu.
Mwanangu, fresh.
Eh?
Mbona hivyo? Panda juu tuondoke basi.
We sina wako nani leo.
Kwa Nkubwamu.
Kwangu bwamwe.
Kweli milima haikutani ila binadamu hukutana. Siamini leo hii tumekutana kwa mara nyingine tena.
Unajua nini? Huyu jamaa alipotea muda mrefu sana hiyo.
Ah. Kweli unajua hata mimi nilivyoona wakati mnaniita njoo upande kwenye pikipiki afu nikiangalia hizo mbavu mmejazia, nikasema washikaji tena vipi wataka kuniteka nini? Yaani kabisa niliona kabisa hapa leo nimeingia choo cha kike leo hapa.
Okay, sawa. Kwa hiyo umefikia wapi saizi na makazi wapi?
Hapo washikaji kwenye masuala ya mishe. Yaani mimi naweza nikamwambia sasa hivi mwanangu mimi sina mchongo wowote. Yaani mimi kwa ujumla mimi nipo hivi. Yaani hapo awali kidogo mwanangu maisha yangu yalikuwa yako kwenye mstari kabisa. Lakini mwanangu mimi kuna demu nilikuwa naishi naye. Lakini mwanangu yule demu mimi alinipiga kila kitu ndani. Yaani alichukua pesa nyingi kwanza kwa sababu kuna mchongo nilikuwa nimefanya nimepiga bingo la maana. Yaani maisha yangu sasa hivi yalikuwa sio tena kama zamani. Kwa demu kanipiga hela zote ndani na amechukua vitu kibao ndani. Yaani kwa maana mimi hapa sasa hizi nipo nipo.
Kwa hiyo demu ulikuwa unaishi naye au?
Demu nilikuwa naishi naye yani kabisa kupika na kupakua.
Sasa umechukua hatua gani mpaka saizi sasa? Umeenda hata polisi?
Yaani mwanamke akakuibia uende polisi. Wewe ukienda, yaani mwanamke akikuibia ukienda polisi, polisi wenyewe wanakuambia huyo si mke wako kachukua, wewe hajakuibia huyo kachukua. Tena mbaya zaidi ukimkuta polisi wa kike wa kituo labda mwanamke pale polisi pale, ndio imekula kwako kabisa. Kwa hiyo mwanangu mimi sijafanya chochote hadi sasa hivi. Nimemtafuta kwa mashoga zake wote. Mimi nikipita kwa mashoga zake naishi watu wanaishia kunicheka.
Sasa sikiliza. Tufanye kitu. Tuachie nani phone namba yake tuachie, afu silo tatizo tutalimaliza. Tutalifanyia kazi mimi na ndugu yangu hapa.
Kweli?
Tunakuhakikishia.
Mwanangu mbona kuhusu swala la namba?
Tupe namba zake mtoto wa mjini bwana. Hiyo ni tatizo dogo tutamaliza.
Swala la namba
Andika namba hapo hapo.
andika namba. Pia.
Andika namba yake utajua kumpata wenyewe. Unapatikanika hewani.
Yaani mimi huwa nawasiliana naye kabisa.
Ndio 59.
Lakini ana simu anapokea.
Sasa ili tuachie sisi. Sawa? Hela yako itarudi. Japo sio sana, lakini japo kidogo utapata.
Basi haina noma.
Basi mimi nakutumia hela unakuja. Haina tatizo, haina shida kabisa hiyo. Haya, sawa. Basi sawa. Tutachati basi. Haya. Aweze kufanyaje? Aweze kuja.
Poa, ngoja tufanye acha hapo nini? Sio mbaya.
Tufanye hivyo sasa.
Umeona sasa baba? Baba pale mchezo wote baba umeisha, tushamaliza kila kitu mimi na ndugu yangu hapo.
Ah?
Mawasiliano tayari baba, yani kwa yani chobakia ni kwako tu.
Mwanangu mimi siamini. Unataka kuniambia kwamba kazi umemaliza?
Baba sina watu wa mjini.
Unasikia? Yaani yule tushachati naye fresh yani, tushamweka kwenye mstari yani. Yaani nakwambia yupo kwenye mstari, sema nini? Yule demu wa four yule.
Yule demu pale ni michezo yake. Yule pale beach yule ni mzoefu yani, yule ni mtu wa kupiga piga. Kwa hiyo ashakutekenya yule pale ndo kama hivyo, yule pale yani mzoefu ashazoea.
Kwa unataka kuniambia kwamba yule bichi hata maskani ya huko ni sio pande zake?
Huku kuna kave kavamia. Jinsi tunavyoongea na yule pale yule, muulize jamaa kwambie vizuri hapo.
Acha masiala ndugu zangu.
Yule beach kavamia, afu ni michezo yake, inaonekana kile ni Concord yani.
Sasa unajua cha kufanya nini mchachuko hapa?
Yeye atakuwa taratibu.
Cha kufanya. Sema yule demu anataka hela.
Ah. Mwanangu kwenye masuala ya hela tena. Yaani dem kanipiga. Alafu tena nimtumie tena hela nipige tena kwa mara ya pili. Au washikaji wataka kunichezea mchezo sasa.
Amna, ile sisi tunamtumia anakuja.
Ile jambo ni la pesa. Kwa hiyo itakuwa itaenda kipesa ili sababu bila kumnani yule kumproject yule. Hatuwezi kufanikiwa. Kwa pesa inahitajika.
Sikizeni niwaambie kitu. Sikizeni niwaambie kitu. Unajua mimi demu yule kaniibia hela nyingi sana. Na hivyo mnavyosema sina anataka tena hela tumtumie hela. Naona kana naibiwa tena kwa mara ya pili tena.
Hapana, hapana.
Amna.
Hatuwezi kuibiwa.
Sikia mchachuko. Wewe toa tu hiyo hela kiroho safi yani. Sisi hawezi akatuibia, si wenyewe wa mjini.
Nasikia baba? Sisi mchezo tushaifanya. Na kama wewe jinsi tulivyoongea naye yule pale, yani yule ni fresh kabisa. Yule ni fresh kwa sababu ni pesa, ni jambo la kuvuta baba akaonana na sisi.
Ila mimi kwa sababu nini? Ila mimi nawaamini.
Kwa hiyo hapo wewe baba usiwaze, wewe tuamini sisi.
Mimi nawaamini washikaji.
Sisi tunamaliza, hizi ni kazi zetu, hawezi kusumbua bwana.
Poa basi haina noma nini?
Yeah.
Mimi baadaye mimi nawatumia mzee mzigo yani.
Au sio?
Mimi nawatumia nyinyi malizeni.
Unajua nini mwanangu, sasa tushamaliza kila kitu.
Mimi naona tumalize kabisa tumtoe
Sikia tutoaje roho sasa hizi? Sikia mwanangu, huko porini tunamwacha yeye mwenyewe anajifia taratibu taratibu.
Tumaliza sababu hapa tushafanya ile kazi inaonyesha kama yeye tumwache huko porini, tunampelekea taratibu.
Yaani mtu kaniibia pesa nyingi sana afu mwache duniani hivi hivi. Mimi naona tumtoe duniani.